Vikali. Amena. Na ukweli wataadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna hata mmoja ambaye atakaye kuponyoka. Amena. Biblia inasema hivi katika mstari wa 15, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri, wale wote ambao kumwamini Yesu Kristo. Ikiwa ulikuwa mfalme wala mkuu wala jemadari yeyote, kwa hiyo wakati ujemedari wako utakuwa umeisha, ukuu wako utakuwa umeisha. Ni muda kama na huu unapaswa kujitahidi kumtafuta Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Amena. Watakimbilia chini ya pango na chini ya miamba na milima, wakijificha, wakiambia milima ituangukie. Milima nayo itakatala, haiwezi kawaangukia. Amena. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa maana kutakuwa mahali pa kujificha. Amena. Biblia inasema ya kwamba mbingu nayo itapita kama ukarasa. Amena. Itajikunja kama karatasi. Hakutakuwa tena mbingu ambao unasikia, yote itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, maana siku hiyo ni kuu itakuwa ni hasira imekuja, naye nani? Bwana Yesu asifiwe. Imekuja naye ni nani awezaye kusimama? Amen. Hiyo hasira ya Bwana ambayo inakuja, Biblia inasema hivi, ni nani anayeweza kusimama kwa siku hiyo? Amena. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuweza, kwa maana neema ya Bwana itakuwa imekwisha kutoka. Amena. Na neema ikishatoka, hakuna tena wokovu duniani. Ikiwa tungaliki chini ya neema hapa, ndio tunaweza pata hiyo neema ya wokovu, lakini wakati Mungu atatoa neema yake, na wokovu itakuwa imetoka. Ndio maana watoto wa Mungu, muda kama na huu tusitembee tembee mbali na mbali, tujifunze kumtafuta Mungu, kwa maana tumekuwa katika nyakati za siku za mwisho. Mambo yamebadilika, mambo yamekuwa magumu, alama zimeanza kuonekana, matetemeko mbalimbali, vita imekuwa pahali pote. Punde si punde, mwana wa Mungu anaweza akakuja, na ukweli akikuja atakukuta uko tayari, wala atakukuta hauko tayari. Jifunze wewe mwenyewe. Parapanda ikilia leo, utaenda wapi? Wakipiga parapanda leo, utaenda wala utabakia? Kwa sababu ziki hii ambayo tuko tunasikia hapa itakuwa ni ziki ambayo haijawahi kutokea kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Bwana, tuwe tayari na tujiweke mbele za Mungu ili siku hiyo iwe siku ya wokovu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wala usiitiki siku hiyo ikutokee uje ukaangamie. Ulienda kanisani kila siku, ukasikia mahubiri kila siku, lakini haupendi kubadilika. Hiyo siku uombe Mungu ifike au umekwisha kubadilika na kuacha maovu yako na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana siku za leo zimekuwa siku za shida sana na siku za taabu, ambao tena wanadamu hawaogopi tena hata dhambi. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wazia, kuna wakati ambapo watu wanakuwa wanasikia injili ya Yesu wanawazia ya kwamba itapita. Hapana, yale yote ambayo tumekuwa tumesikia hapa yatatimilika, na maandiko hayatatimilika juu ya mawe wala juu ya nyama. Hapana.